Kitu cha kwanza ni appreciate sana na wakubali, siwapingi, kwa sababu vibe ambayo mnaonyesha sikutegemea, yani jikuta kama niko nyumbani kusini.
Na pia unaahidi nini wanasimba kuelekea tarehe 19 pale Uwanja wa Taifa?
Vibe zaidi ya hii. Kitawaka sana zaidi ya hii.
Misso Misondo, tuambie kwa mara ya kwanza kipindi wakati unatoka nyumbani kwenu unakuja Dar es Salaam, pengine mpaka walipokuwa wakikufuata, kitu gani haswa ambacho kilikuingia katika akilini wako na kuona pengine labda mziki unalipa?
Kitu cha kwanza fan base imekuwa kubwa, wateja wamekuwa wengi, na maana hata gharama zile za mtu kunichukua nazo zinakuwa juu kwa sababu wanaonihitaji ni wengi, lakini pia nafanya kazi kwenye endorsement kubwa kubwa kama hivi, na maana event ya leo ya Simba nini, ina maana ni vitu ambavyo kwamba vinanipush sana. Yeah.
Kwa namna ambavyo Simba walikufuata na kukuapproach kwa ajili ya performance hii ya leo, pengine labda ulikitarajia hiki wakati unakuja mjini?
Sikukitarajia, yani ni kitu ambacho kwanza sikutegemea, na yani ni kitu ambacho naona kama ndoto, yani bado hakijakaa akilini mwangu kama ni kitu ambacho kiko live.
Mwitikio kwa namna ambavyo mashabiki wamekuita na mashabiki wameitika kweli kweli hapa Zakhem, pengine unaliongeleaje?
Swala ambalo naliongelea, kitu cha kwanza najipa pongezi, naona kabisa jitihada zangu zinaonyesha kile kitu ambacho nakipambania, lakini pia nawashukuru sana mashabiki nao wamejitoa, wamefanya kama ni mtu ambao ananifahamu siku zote ambao tunafanya show hapa. Ndio wakati first one naingia kwenye uwanja.
Na pia ushindani umekuwa ni mkubwa sana kwa ma DJ ukiwa unalinganisha ma DJ tofauti tofauti hapa Tanzania kama DJ RB. Kwa wewe uone kama ni changamoto kubwa sana kulinganisha ma DJ ambao wameshakuwa mature?
Unajua mziki, kitu cha kwanza mziki kushindanisha ni jambo la kawaida, kwa sababu hichi kitu si kutoka kwa raia ambao wanasikiza mziki wetu, na ndio kitu ambacho mtu kinakupa challenge. Na ndio yani mtu unakuwa na nguvu ya kukaa kwamba nifanye kitu gani ili niwe na improve kile kitu ambacho ninacho. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, lakini pia hao wote ni, unajua si madj kitu kimoja, tupo kitu kimoja na wote tupo section moja kwa ajili ya kuwapa burudani wa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Misso, UDJ ni kazi yako.
Kwa mara
Popote ambapo utapewa kazi ya kufanya, kuna uwezekano wewe kufanya kazi kwa sababu ndio ugali wako wa kila siku. Ikitokea Yanga wamekupa kazi, uko willing kwenda kufanya kazi ambayo Yanga atakuwa amekupa?
Kazi nafanya kwa sababu najua mashabiki nao wa Simba, wa Yanga, kote kote, na wote wanatamani wapate burudani yangu. Kwa hiyo mimi nafanya kazi kokote kule yani. Kikubwa
Hauna timu? Hauna upande mmoja kati ya Simba na Yanga?
kwenye biashara sina timu.
Hauna upande?
Kupitia biashara sina timu.
Lakini uasilia timu yako ni ipi?
Hiyo tuache.
Vipi mpunga ambao umepata kwa Simba uko vipi?
Unaridhisha.